Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Astur awratina wa qarri uyunana wa thabbit aqdamana taqabbal salatana. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina المصطفى ابن عبد الله بن عبد المطلب محمد صلى الله عليه وسلم هو وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa mwisho, nabii wetu, mtume wetu Muhammad, mtoto wa Abdillahi, Abdillahi mtoto wa Abdul Muttalib, rehma na amani ziwe juu lake Muhammad, yeye na watu wake, masahaba zake na Waislamu wote waliokubali kumfata hadi hiyo siku ya mwisho. Amma baad, Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani akisema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliat alayhim ayatuna zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wazuri ni wale ambao kwamba, au waaminifu wazuri ni wale ambao kwamba likitajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao huwa zinatikisika, mwili wao huwa unajaa na imani, na kwa Mwenyezi Mungu huwa wakimtegemea. Tunakaribisheni ndugu zangu nyote katika halaka yetu ya siku hii ya leo. Tuwaelewa kwamba muda wenu ni wa lazima katika mambo yenu ambayo mnayafanya usiku na mchana, lakini kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala mmejihimiza na kujipa muda mchache ya kuweza kusikia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siwezi kuwa na mengi, ila tu ni kuweza kumkaribisha Sheikh wangu Sheikh Twaha kutoka katika nchi ya Canada aweze kutukumbusha kwa kile ambacho kwamba katuandalia katika siku hii ya leo. Sheikh wangu Twaha, falyatafaddal almashkur.
Shukran, shukran. Samahani kuchelewa kidogo. Nakutakini kumradhi sana yani. Shukran, barakallahu fikum. Nasikika?
Ndiyo Sheikh.
Shukran. Alhamdulillah. Alhamdulillah khaliqil wujud min al-adam وجاعل النور من الظلم وملك الصبر من الألم وملك التوبة على الندم. نشكره سبحانه وتعالى على المصائب كما نشكره على النعم، ونصلي على رسوله الأكرم ذي شرف الأشم ونور الأتم والكتاب المحكم وكمال النبيين والخاتم سيد ولد آدم الذي بشر به عيسى ابن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع القواعد بيت الله المحرم، فصلى الله عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس العرب منهم والعجم. فالحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. والحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أما بعد، ndugu zangu mnaofuatilia darasa letu katika ukumbi wa Kiswahili Halaqah, na kuamkieni nyote mwanzoni mwa kipindi chetu hichi kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi yaliyobarikiwa, maamkizi yaliyomema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika kipindi chetu hichi tuweze kuelimika kwa yale ambayo yatatunufaisha, na atunufaishe kwa yale ambayo alituelimisha, na atujalie pamoja na nyinyi na viongozi wetu ambao wameasisi ukumbi huu wa kheri na ambao wanauendeleza na kuusimamia ikhlas fil qawli wal amal. Atujalie utakaso katika tunayoyasema na katika tunayoyatenda, na atujalie uokovu katika dini adhim, dini ya Uislamu, na katika dunia yetu na akhira yetu. Baada ya hayo, ayuha almustami'un almubarakun, wasikilizaji wangu wapendwa mliobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ukaribisheni kwa mara nyingine tena kwa moyo mkunjufu, kwa heshima kuu na taadhima, moyo usiokuwa na kinyongo na bughudha za aina yoyote, pasipo kebe zile za aina yoyote. Pia nazitoa shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano wenu. Namuomba Allah azza wa jalla kama alivyotukutanisha sote katika jambo hili la kheri, basi atukutanishe kesho peponi pamoja na Sayyidu Thaqalain, afdalu khalqillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin wasiddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amin. Na ndugu zangu Waislamu, kama nilivyokuahidini katika kipindi kilichopita kwamba tutaendelea na mada yetu insha Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tumeianza, lakini ma'al asaf shadid, kutokana na sababu zisizoepukika tukawa tumekatikiliza mazungumzo yetu. Nikaona kumbe itakuwa vyema tuchukue fursa nyingine ili tuweze kukamilisha yale ambayo tumekuwa tumekusudia kukufikishieni. Kwa hiyo ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuweze kuwasilisha mada hii ala qadri haja, ikawa ni faida kwangu mimi na kwenu pia, kisha tukawa ni wenye kufahamu baina ya chakula kizuri na chakula kibovu, tukawa ni wenye kufahamu baina ya chakula kizuri na chakula kibovu. Kilichokuwa kizuri ndicho tukakichukua na kuweza kukitumia, ama kibovu tukakichukua na kuweza kukiweka kwenye taka. Maana at-ta'amu lilbutun wal ajsam, kadhalika alqulub la ghidha, ghidhauhu shara'i'u Allah. Kiwiliwili kinahitaji chakula, ama moyo chakula chake bila shaka ni sharia zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya kayathibitisha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kayathibitisha katika maneno yake mazuri akisema, inna shara'i'a aghdhiyatu lilqulub famata ikhtazzat alqulub bilbid'i lam yabqa fiha fadlun lisunan wa kana bimanzilati man ikhtazza bit-ta'am al-khabith. Anasema aje? Anasema ya kwamba sheria ni kama chakula cha moyo. Wakati utalisha moyo wako kwa uzushi, utakuwa kama uliyokula chakula kibovu. Na sidhani ya kwamba kuna ambaye yuko tayari kutumia chakula kibovu. Na njia pekee ya usalama ni kufata nyayo za mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka kufanya jambo, basi shekhe wako mkuu awe ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Marejeo yako yawe ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo aya inavyotuamrisha. Anasema Allah azza wa jalla baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ama kwa hakika mna kiigizo chema, ama kwa hakika mna kielelezo chema, ama kwa hakika mna dira njema, ama kwa hakika mna role model wa kustahiki kuigwa, na yeye mwingine ni mtukufu wa daraja, ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amri kutoka kwa Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Chochote kile ambacho atakuja nacho mtume, chochote kile ambacho atakwambieni mtume, aidha kitafanywa mbele yake na akanyamaza, au kitafanywa hayupo halafu akaambiwa akakipasisha, basi kitu hicho ndugu zangu Waislamu, kinganganieni, kichukueni hasa kwa magego yenu, yani kisikuchomokeni.
Kwani ni kitu cha maana, ni kitu chenye manufaa, ni kitu chenye faida kwenu. Ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalipitisha kwa mtume wake. Ni chaguo lenye ubora kwenu. Pale binadamu anakataa kitu kilichokuwa cha ubora, kitu ambacho kinakubalika kwa ubora, atakuja kuwa na mithali ya Kiswahili inasema, chuma chuma mwisho uchuma mboga chungu. Sasa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anachokuja nacho mtume wa umma basi kichukueni, kikamateni, tena mkikumbatia hasa. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho kakukatazeni kakwambieni hiki acheni, wala msikifanye, mimi sikukifanya, si kama nimeacha kukwambieni kwa sababu ya ujinga, nimeona hakina faida kwenu. Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, vitu vyote vizuri vizuri vyenye kuleta tabia nzuri, vyenye kuleta muono mzuri baina ya watu, baina yenu nyinyi Waislamu wenyewe kwa wenyewe, hata na watu wa dini zingine, vyote nimekufundisheni, na vile ambavyo nimekukatazeni fantahu, na komeni. Hapa maana inakuja kutuambia nini ndugu zangu Waislamu? Ai ittaqu iqab Allah, ogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya kile alichokukatazeni mtume wake. Lianna Allah shadidul iqab, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapiga mapigo makubwa kwa wale wanaokhalifu maneno ya mtume wake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye adhabu kali kwa wale wanaofanya hivyo. Ai liman khalafa amrahu waktahama nahyahu, kwa yeyote anayepinga amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayepinga amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na akavamia makatazo yaliyokatazwa, Allah kayakataza na mtume wake kayakataza, halafu na mengine Allah hakutaka kusema kitu na mtume akakaa kimya, kisha panakuja watu wanabunibuni, subhanallah subhanallah, mwisho wanakuja kupata adhabu kwa Mwenyezi Mungu. Chuma chuma, mwisho uchuma mboga chungu. Ama dalili nabawi fi wujubi al-ittiba' wa tahdhiri min al-ibtida' ni katika riwaya ya Ahmad na Sunan Abi Daud wa Tirmidhi min hadithi al-Irbad ibn Sariyah قال, anasema al-Irbad ibn Sariyah, wa'adhana Rasulullah maw'izatan baligha, Mtume katuwaizia mawaidha katika siku zake za mwisho mwisho. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, basi mtume ametuaizia mawaidha ambayo kwamba yalikuwa na sifa ya kipekee. Allahu akbar. Wajilat minha alqulub, nyoyo zimejawa na hofu. Wadharafat minha aluyun, na macho yakabubujikwa na machozi. Hayo mawaidha yakatupelekea tukauliza suala, faqulna ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mau'izatu muwaddi', ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kama kwamba ni mawaidha ya kutuaga. Faausina, tukasema hebu tuusie, tuusie ya Rasulullah. Qala, mtume akasema usikum bitaqwallahi azza wa jalla, mwanzo kabisa na wahusieni kumcha Mwenyezi Mungu, wasam'i wataa, na usikivu na utiivu. Wasam'i wataa, na usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, hata ikiwa kiongozi wenu atakaye kuamrisha, hata ikiwa kiongozi wenu atakaye kuamrisheni ni mtumwa wa Kihabeshi. Subhanallah, ni juu yenu kumtii na kumsikiliza. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Hapa Mtume akataja gonjwa litakayokuja baada yake, akasema mtakaoishi miongoni mwenu basi mtaona ikhtilafu nyingi. Na kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaja gonjwa, basi alikuwa akitaja na dawa baada yake. Akasema kutuhusia, wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Kwa hiyo shikamaneni na sunna zangu, shikamaneni na sunna zangu pindi mtakaona ikhtilafu zinaanza kujitokeza, shikamaneni na sunna zangu. Fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, na sunna za makhalifa walioongoka, min ba'di, baada yangu. Addu alaiha bin nawajib, ziumeni kwa magego, zikamateni kwa nguvu, wala msiziache. Subhanallah. Mtume akatoa tahadhari. Sasa anaendelea kutuhusia sisi umma wake ambao tukumuona, akasema wa iyyakum wa iyyakum, na tahadharini na tahadharini, wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo ya uzushi uzushi katika dini. Akasema fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila uzushi katika dini ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu wapelekea motoni. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na uzushi, kwa sababu uzushi unapelekea katika upotevu na upotevu unapeleka mtu kuingia motoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhurumie, atusamehe, asitujalie kuwa miongoni mwa wazushi. Ama aqwalu salaf al-umma min as-sahaba والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يومنا هذا في وجوب الاتباع والتحذير من الابتداع كثيرا. Ama maneno ya wema waliotangulia kuanzia masahaba na waliokuja baada ya masahaba na waliokuja baada yao baada ya masahaba matabi'in, waliomfuata mtume kwa wema mpaka hivi, kauli zao ni nyingi sana kunako kutuhimiza kufata amri za mtume wetu, kufata sheria ya Mwenyezi Mungu, kufata Qur'ani na Sunna, wa tahdhiri min al-ibtidaa, na kuchukua tahadhari kunako kuzua mambo katika dini. Wanasema ulama, dalili kauli zao ni nyingi sana, ila mimi nitagusia tu ndogo tu yani. Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar amesema innama ana muttabi' walastu bimubtadi'. Abu Bakar katika maneno yake, hotuba yake pindi alipopewa uongozi, anasimama kuhutubia watu, amesema maneno, katika yale maneno amesema na haya maneno, innama ana muttabi' walastu bimubtadi', mimi nafata wala mimi sizui, mimi nafata nyayo za mtume wala mimi sizui katika dini kwa jambo lolote lile. Umar naye amesemaje? Qala Umar radhiyallahu anhu wa huwa yuqabbilu al-hajar al-aswad, wallahi inni la a'lam annaka hajar la tadurru wa la tanfa' ولولا أني رأيت رسول الله يقبلك ما قبلتك. Umar naye amesema nini huku akilibusa hajar, akilibusu jiwe leusi akilikumbatia, akasema kwa kuapa analambia jiwe na alimsikii, kwa kuwa alitaka kuwafunza waliokuwa pembezoni mwake kunako kushikilia sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wallahi inni la a'lam annaka hajaru la tadurru wala tanfa wallahi mimi natambua vyema wewe ni jiwe, wewe jiwe haudhuru wala hauna manufaa yoyote. Walaula anni raaitu rasulallahi yuqabbiluk ma qabbaltuk. Hadha litibaa. Anasema laiti siningemuona mtume anakubusu wejiwe, basi na mimi siningefanya hivyo, siningekubusu, kwa kuwa na mheshimu mtume, yeye ndio kiigizo chema, nafuata nyayo zake, basi na mimi nalazimika kubusu, nifanye kama alivyofanya mtume. Hawa ndio wameelewa nini maana ya sunna na kumfuata mtume. Sio watu wanakuja wanazuazua tu vitu katika dini. Mtume akusema wala Qur'ani hakutuambia wala masahaba wakufanya, kisha baadaye watu wanaanzisha vitu tu hivi hivi. Subhanallah. Qala Ali radhiyallahu anhu, Ali anasema nini? Law kana ad-dinu birra'yi lakana al-mashu ala batil al-khuf awla min al-mashi ala a'la. Allahu akbar. Ma fish taqdim lil-aql ala sahih an-naql. قال لو كان الدين بالرأي يعني بدون الاتباع لكان المسح على باطن الخف أي الذي تطأ به الأرض أولى من المسح على أعلاه، لكنك متبع، لكنك متبع. مسح صلى الله عليه وسلم على خفين هكذا، فنحن نتبع رسول الله ونمسح مثل ما فعل. صلوا كما رأيتموني أصلي، خذوا عني مناسككم، عليه الصلاة والسلام. Ali radhiallahu anhu na katika kutufundisha kufuata nyayo za mtume anasema ingelikuwa dini ni rai, ingelikuwa dini ni mtu kutumia akili yake, bwana, jambo hili ni lizuri, kwa nini nisilifanye? Kisha mtu anafanya tu, anasema basi na mimi ningetumia akili yangu katika kupangusa kwenye hofu, ningepangusa chini kuliko kupangusa juu. Lakini Ali anasema nini? Hapa dini sio kutumia akili. Akili haina nafasi katika maandiko yaliyokuwa sahihi. Lau kana dinu birra'yi, yani biduni littiba, ingelikuwa dini ni kutumia akili bila kumfata mtume, lakana almashu ala batin alkhufi ay alladhi tata'uhu bihi al-ard aula min almashi ala a'lah. Anasema ingelikuwa dini ni kutumia akili, basi mimi ningetumia akili yangu katika kupangusa chini katika hofu zangu, kwa sababu chini ndio panapatwa uchafu, sio juu. Kwa nini nipangushe juu? Juu ni pasafi, lazima nipangushe chini, ndio kuna uchafu. Lakini Ali anasema sitafanya hivyo. Kwa nini nifanye hivyo? Mtume akufanya hivyo, mimi nifanye hivyo, nitakuwa nimezua mambo katika dini. Ali akasema mimi nitafanya kama jinsi mtume amefanya, nitapangusa juu, ijapokuwa kwamba chini ndio kuna uchafu, lakini dini sio akili. Dini ni kumpata mtume, ndio kapewa sheria, tunampata kama kile amefanya yeye. Masaha sallallahu alayhi wasallam ala khuffaini hakadha fanahnu nattabi' rasulullah wa namsahu mithla ma fa'al. Mtume kapangusa juu, hakupangusa chini, na sisi tunampata mtume tunapangusa juu, chini tunapaacha hivyo hivyo na uchafu wake hivyo hivyo, tunafanya kama alivyofanya mtume. Kwa kuwa mtume anatuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nasali. Ukitaka kuswali bila shaka utachukua sala yako utaiswali kama jinsi alivyosali mtume. Utaisali kama alivyosali mtukufu wa daraja. Ndipo alikitunga kitabu cha kuhusu sala al-Allama al-Muhaddith al-Albani, kinahusu kuhusu, kinazungumzia jinsi alivyosali mtume, kaannaka tara, kama jinsi unamuona. Ndio maana Ali akasema, mtume akasema sallu kama raaitumuni usalli. Utakusali utachukua sala yako utaipeleka kama jinsi alivyosali mtume. Bila hivyo utakuja kuwa kama almusi fi sala, yule ambaye jamaa amekuja na sali kisha anakuja anamtolea mtume salamu, mtume anamrudisha karibu mara tatu, irji fasalli fa innaka lam tusalli, kwa sababu akusali kama jinsi mtume amesali. Kwa hiyo ukitaka kusali utasali kama jinsi mtume katufundisha. Khudhu anni manasikakum. Vile vile katika Ya hija, ukitaka kwenda kutekeleza ibada ya hija utaipeleka kama jinsi Mtume kaipeleka, sio kuipeleka kiakili akili, utampata mtukufu wa daraja. Naam, alayhi salatu wassalam. Waqala Abdullah ibn Umar, anasema Abdullah ibn Umar, kullu bid'atin dalala wa in ra'aha nasu hasana. Anasema uzushi wote ni upotevu, uzushi wote ni upotevu. Hapa kusudia uzushi katika dini. Wa in ra'aha nasu hasana, ijapokuwa watu wakiona ni mwema, ijapokuwa watu watasema bwana, hili jambo ni lizuri, ubaya wake ni nini? Mimi nikisema Juma Mubaraka kuna ubaya gani? Sinawatakia watu baraka tu. Je, Mtume kasema Juma Mubaraka? Kullu bid'atin dalala wa in ra'aha nasu hasana, bid'a zote ni upotevu, ijapokuwa watu wataona kuwa ni jambo zuri. Wa Abdullah ibn Umar ridwanullahi alayhi wa ala abihi kana shadid al-ittiba' lin-nabi sallallahu alayhi wasallam wa kana shadid al-mahabba. Na Abdullah ibn Umar alikuwa ni mwenye mapenzi makubwa sana kwa Mtume, na alikuwa ni mfuasi mkubwa wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan sami'a Abdullah ibn Umar rajulun atas, faqala rajul ba'da al-atas qala alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Siku moja Abdullah ibn Umar amemsikia jamaa anachemua, anatoa chafya. Basi Abdullah ibn Umar akamsikia yule jamaa baada ya kutoa chafya akasema aje baada al-atas, qal alhamdulillah wassalatu wasalam ala rasulillah. Akasema alhamdulillah wassalatu wasalam ala rasulillah, kama alivyotufundisha Mtume, mtu akitoa chafya atamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah wassalatu wasalam ala rasulillah. Jamaa akasema alhamdulillah, na muhimidi Mwenyezi Mungu, shukrani za Mwenyezi Mungu na sala na salam juu ya mtume wake. Kwa kweli maneno mazuri, kalamun jamil, kalamun hilwa, matamu mno, maneno mazuri. Kumsalia mtume hakuna ubaya. Mwenyezi Mungu katuamrisha tumsalie kwa sababu yeye anamsalia na malaika wanamsalia, akatuamrisha ndani ya Qur'an. Na mtume vile vile akatuambia tumsalie. Ukimsalia mara moja malaika watakusalia mara kadhaa, kama ni mara 10 kama sikusahau. Sasa huyu jamaa akaongeza wasalatu wasalam ala rasulillah baada al-atas, hamidallah thumma zada wasalatu wasalam ala rasulillah. Famadha qala al-muhibb al-muttabi' Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, akamwambia, amemwambia aje Abdullah ibn Umar alipomsikia yule jamaa anasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qal, yani Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma قال ما هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل قال إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله فقط، ولم يقل وليصلي على رسول الله. Abdullah ibn Umar akamwambia hivyo ulivyofanya sivyo, mtume hakutufundisha hivyo, bali mtume amesema anapochemua mtu mmoja wenu aseme tu alhamdulillah, yakfi, inatosha, alhamdulillah, basi mafish ziada, usiongeze kitu, alhamdulillah. Walam yaqul waliyusalli ala rasulillah. Mtume katika hadithi ya kusema mtu aseme alhamdulillah kisha anisalie, mtume akusema hivyo, utasema alhamdulillah basi, hayo mengine unaongeza mwenyewe, mtume atasema. Sasa wanasema hubbuka habibika an tattabi'ahu wa an la tazida ala hadihi wala shar'ihi au an tunqisa minhu, hadha kamalu hubbuk. Man yad'i hubbu an-nabi wa lam yafid min hadihi fasafahatun wa bura'a, فالحب أول فرضه وفروضه إن كان صدقا طاعة ووفاء، هذا حب صادق بدون جدال، بدون فزلكة، بدون إعمال عقل، فيه نص خلاص. نعم.
Kumpenda mtume jamani ni kufata nyayo zake, ni kufata dira yake, ni kufata sera zake, ni kumfanya mtume yeye ndio kiigizo chema, yeye ndio role model wako, wala usizidishi chochote katika uongofu wake wala sheria ya Mwenyezi Mungu, wala usipunguzi chochote. Ukifanya hivyo basi mahaba yako yatakuwa yamekamilika kwa mtume. Kwa yule ambaye anadai anampenda mtume kisha asitosheke na sunna zake, basi aingie akilini. Wewe utadai vipi unampenda kisha usimfuate kama gisi alituelekeza tumfuate? Mahaba ya ukweli ni kumfata mtume. Kwa hili hakuna mjadala wowote, ni kumfata mtume ndio kapewa sheria. Hakuna kutumia akili, hakuna kutumia mambo. Natumia akili yako kunako nasun sahihin sarihun, katika maandiko yako ya sahihi, kisha wewe unakuja unaongezea vitu, hakuna dalili zozote. Kwa hivyo ukifanya hivyo utakuwa umekwenda kinyume na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, kwa kweli kwa kila jambo ambalo tunalitenda bila shaka mtume ndio wa kuigwa. Na katika zama zetu hizi kuna watu wako kama huyu jamaa ambaye amesikiwa na Abdullah ibn Umar alipochemua akatoa chasa akasema alhamdulillah, akaongezea wasalatu wasalamu ala rasulillah. Hata zama hizi wako watu kama hao. Namsikia mtu ananiambia eti amesikia fatwa inasema kwamba kusema Juma Mubaraka eti ni bid'a. Sasa mtu kusema Juma Mubaraka ni bid'a, aje si unawatakia Waislamu baraka? Naam, ni kweli unawatakia Juma Mubaraka, Juma njema, lakini je, Mtume kasema Juma Mubaraka? Masahaba wamesema, Qur'ani imetuambia tuseme Juma Mubaraka. Dini sio kutumia akili, sio wewe unaona tu kitu ni kizuri unasema nitafanya kwa sababu ni kizuri. Unapaswa kufata nyayo za mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano mtu aje tu aseme mimi nataka nikiingia chooni najua kuna dua inasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sasa mimi sitasema hivyo. Tamsalia mtume kabla ya kuingia chooni ndio niingie, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema katika Qur'ani tumsalie mtume, yeye anamsalia na malaika zake. Hii ni bora kuliko kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Mimi nikiingia chooni nitasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kisha niingie chooni. Subhanallah. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya uzushi katika dini, tena ni upotevu wa hali ya juu, kwa sababu hadithi hii imepokelewa na maimamu wa saba, hadithi sahih ya kwamba mtume kabla kuingia chooni alikuwa anasoma hiyo dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sasa na wewe ukitaka kumuiga mtume utasema yale yale maneno ukatumia mtume, sio wewe unaanzisha maneno yako. Haifai kabisa kufanya hivyo. Kwa hiyo itakubidi usome dua na wewe ndio utaingia chooni. Hapo utakuwa umefanya sunna. Kinyume na hivyo utakuwa umefanya uzushi, bid'a. Mfano mwingine, mtu aseme siku ya Idi kubwa kweli tumeambiwa tuchinje bahimatul an'am al-ibli wal-baqar wal-ghanam, lakini mimi sijisikii kuchinja hao wanyama. Tumeambiwa tuchinje ima ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Sasa mimi nitamchukua sungura, sungura ndio rahisi bana. Nitamchukua sungura, nitachinja sungura, sungura mjanja. Subhanallah. Ukifanya hivyo utakuwa umekhalif haji Nabii sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umekhalif sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umeanzisha jambo jipya haliko katika dini. Qur'ani imetuambia tuchinje bahimatul an'am. Na Mtume vile vile katika hadithi tumeambiwa amechinja na nini? Kondoo. Kisha wewe unakuja unasema utamchinja sungura. Utamchinja sungura vipi? Kuna hadithi imekwambia utamchinja sungura? Au kuna aya? Hamna aya wala hadithi wala masahaba kumchinja sungura. Hata ile hadithi wanasema Bilali amekosa uwezo wa kuchinja akachinja kuku. Hii hadithi ya ukweli. Hii hadithi imeanzishwa na wauza kuku, walikuwa wanajipigia bede ili wapate biashara. So na wewe ukija ukisema Bilali kachinja kuku utakuwa umesema uongo. Haikuthibiti hiyo hadithi, ni dhaifu jiddan. Haikuthibiti hiyo, imeanzishwa na wachinja kuku ndio wameileta hiyo hadithi ili watu wapate kununua kuku. Ah, nimekosa, acha nikanunue kuku ili soko ipate kulema vizuri. Na wewe utakuja utaanza kuchinja sungura. Haiwezekani. Na kuna mfano mmoja Al-Allama Ibn Uthaymeen anaelezea, anasema kuna siku jamaa mmoja msikitini katika kumsubiri imam baada ya adhana na baina ya adhana na iqama, wanasubiri wasali jamaa. Na jamaa kaingia msikitini, anaona watu kila mmoja anataka asali, mwenye kusali sunatul wudu, mwenye kusali sunat tahiyatul masjid, mwenye kusali zile sunan arrawatib za qablia. Jamaa kasema kuna hadithi inasema kusali sala ya jamaa ni afdal kuliko kusali sala ya pekee kwa daraja 25 au 27. Kwa nini nisiwaambie wa jamaa tusali sunna ya kablia ya jamaa? Kisha akawajia kweli, akawaambia jamaa, mnaona kusali jamaa ni afdal kuliko kusali peke yenu, yani njooni tusali sunna kwa kumsubiria imamu. Njooni tusali sunna jamaa, tutapata daraja nyingi mno. Watu wakatizamana kwanza, haya maneno gani jamaa analeta? Akaambia hapana. Akaanza sasa hoja zake. Watu wako tagi hoja kweli, amewapatia hoja ewa zinaenda na akili. Akawaambia hivi, kwa mtume anasali swala ya Eid, Eidul Fitr na Eidul Adha, hizo ni sunna jamaa. Sala ya kusuf na khusuf, ya kupata jua na mwezi, mtume kisha wae kuisali jamaa. Sala ya tahajjud au tarawih, mtume kisha isali jamaa. So na hii ni swala ya sunna, ndio tusali jamaa. Watu wakamwambia ndio, hizo swala kweli mtume kisha zisali jamaa. Je, hii ambayo unatuita tuisali pamoja, je, mtume kisha wae kuifanya? Alikuwa amewa challenge kwa hoja kweli, ukitumia unasema naam, ana haki, ana haki. Lakini dini sio akili, dini ni kufata nyayo za mtume. Sasa Ibn Uthaymeen akasema ingekuwa hao watu wangemfuata kweli na wao wangekuwa wamepotea, kwa sababu wamejua kama dini mtu sio kuleta hoja zake za kiakili tu ili apasishe mambo yake apite. Wakamkatalia, wakamwambia mtume akufanya. Wametambua kwamba katika dini tunapaswa kumuiga mtukufu wa daraja. Ndio mambo ya kwenda hivyo Sheikh. Naam. Sasa watukufu wa Islam, taarifu ya bid'a ni al-ibda' katika lugha imechukuliwa kutokana na neno al-bid'a, maana yake ni ambacho hakina mfano wake kabla. Mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema badi'u samawati wal ard, badi'u samawati wal ard, ay alladhi abda'a as-samawati wal ard, yani yeye ndiye alianzisha mbingu na ardhi hali ya kuwa hazina mfano, hazikuanzishwa na yeyote yule kabla. Na kauli nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, yani sema, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, sema sikuwa wa kwanza niliyekuja na ujumbe kutoka kwa Allah kwa waja wake.
Bali wamenitangulia wengi katika mitume. Naam. Na panaposema fulani ameanzisha jambo, yani amezua au amefanya uzushi, maana yake panakusudiwa ameanzisha njia ambayo haikutanguliwa kwenye kuanzisha kwake huko. Hii ni maana ya kilugha. Kisha maana ya kisheria ndiyo njia iliyozushwa katika dini, ambayo ni njia hiyo inafanana na ya kisheria, inakusudiwa katika kufuata njia hiyo kuzidi katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yametajwa katika kitabu kizuri sana kinazungumzia mambo ya bid'a, ni cha Al-Alama Ash-Shatibi rahimahullah, kitabu kinaitwa Al-I'tisam. Na kuzua mambo katika dini kuna aina mbili ya uzushi. Kuna kuzua katika mambo ya kiada, kama vile uvumbuzi wa mambo ya kisasa. Hii ni mubah, ni halali kabisa. Mambo ya kisasa ni mubah. Al-aslu fil adati al-ibaha, asili ya mambo ya kiada ni ibaha, ni halali kabisa. Ama kuanzisha au kujua jambo katika dini ni haramu, katika mambo ya ada ni halali. Kuanzisha kuzua jambo katika dini ni haramu, kwa sababu asili ya dini, asili ya ibada ni tawqif. Zilivyokuja ndivyo hivyo, hakuna kuongeza wala kupunguza. Mtume kafanya jambo, tutafuata jambo, tutatekeleza jambo vile vile kama jinsi mtume amelifanya. Asili ya dini ni tawqif, zilivyokuja ndivyo hivyo hivyo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina ma laysa min fa huwa rad, atakayezusha katika jambo letu hili, atakayezusha katika dini yetu hii ambalo halikuwepo, atarudishiwa, atarejeshewa. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Sasa bid'a ziko aina tofauti. Kuna aina kuu mbili za bid'a. Kuna aina kuu mbili za kuzusha katika dini. Ama aina ya kwanza ni ya kauli ya kiitikadi kama wanayosema Jahmia na Mu'tazila na Rawafidha, Mashia na makundi mengine ya upotevu na itikadi zao. Aina ya pili ya bid'a ni katika ibada, kama kumwabudu Allah kwa ibada ambayo hakuijalia katika sheria, na hiyo iko katika aina zifuatazo. Aina ya kwanza ni ile inayokuwa katika asili ya ibada, kwa kuzusha, kwa kuanzisha ibada ambayo haina asili, la asla lahu fi shari'ati llah, la asla lahu fi din, haina asili katika sheria, kama vile kwa mfano kuzua sala ambayo haina asili katika sheria, au saumu ambayo sio ya kisheria, au sikukuu ambazo sio za kisheria, kama vile sikukuu za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaanzisha kusherehekea mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayana asili katika dini. Na aina ya pili ni ile ambayo ya kuzidisha mambo katika ibada za kisheria, kwa mfano kuzidisha rakaa ya tano katika swala ya adhuhuri au ya alasiri. Aina ya tatu ni ile ambayo ni katika sifa za kutekeleza ibada, ni katika sifa za kutekeleza ibada, kwa kuitekeleza ibada katika wasifu ambao sio wa kisheria, sio wasifu uliokujwa katika sheria ya Kiislamu. Na hiyo ni katika kufanya dhikri za kisheria kwa sauti, tena kwa jamaa, kwa pamoja na kwa mahadhi. Naam.
Haya hayakuja katika dini. Aina ya nne ni kujalia au kuhusisha wakati maalum wa ibada fulani ya kisheria ambayo sheria haikujalia wakati huo kuwa maalum kwa ibada hiyo. Yaani sheria haikujalia ibada hiyo kufanywa kwa wakati huo maalum. Mfano kama vile kuhusisha siku ya nusu ya mwezi wa Shaaban na usiku wake kwa saumu, kwa kufunga, na qiyamul laili, na kusimama usiku. Kwa kweli saumu na qiyamul laili ni mambo ya kisheria, lakini kuzihusisha ibada hizi kwa wakati maalum, kwa hili panahitaji dalili. Ikiwa dalili imethibiti utafanya hivyo, kama hakuna dalili basi hauruhusiwi kufanya hivyo. Na watukufu wa Islam, sheria ni kama chakula cha moyo. Wakati utalisha moyo kwa uzushi, utakuwa kama uliyekula chakula kibovu. Sasa njia pekee ya usalama wako ni kufata nyayo za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani tukufu na sunna zake na sunna za makhalifa walioongoka baada yake. Ukifanya hivyo utakuwa umepatia katika ibada zako. Asanteni kwa usikivu wenu mwema. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shukran, shukran jazila ya Sheikh Twaha. Tunashukuru sana. Mawaidha yako alikuwa mawaidha mazuri, mawaidha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu vile vile katueleza, wala taqif ma laysa laka bihi ilm, usizungumzi yale ambayo kwamba hauna nayo elimu. Ni juu letu sisi wasikilizaji walioshiriki nasi katika siku hii ya leo na wale ambao hawakujaliwa kufika katika siku hii ya leo kuweza kufata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Qur'an yetu tukufu ambayo tulikubali kuipokea sote kwa mikono miwili. Nashukuru sana Sheikh wetu Sheikh Twaha, na kama kawaida kwa wale ambao kwamba waliofuata darasa hili, kama wanaulizo lolote lile la kuweza kumuuliza Sheikh wangu, na kuomba uweze kuzituma text message kwa Sheikh wangu Sheikh Omar. Namba yake ya simu ni 202 262 5134, au kwa Sheikh wangu Sheikh Salum 512 627 7009. La sivyo unaweza kama ukuweza kuwajaliwa kuwapata hao, unaweza kaituma kwangu mimi. Ni simu yangu ni 203 687 2836. Ndugu yangu, kama uko na ulizo lolote, insha Allah unakaribishwa. Naam, tuko na swali moja kutoka kwa Sheikh wangu Sheikh Isa,
Naam, naam.
analo ulizo kidogo anataka kuuliza inshallah.
Tafadhali, tafadhali.
Ngoja tuifungue laini yake ili aweze kuuliza inshallah.
Na hello.
Naam, naam.
Ndio Sheikh, niko na
Sheikh yupo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh Twaha, yani una vitu vizito, Allah saha alayka ya akhi.
Na shukran, barakallahu fikum.
Naam, na nilikufikishia salamu kwa bwana mkubwa Tijani huko na kutakia kila la kheri Sheikh, na Allah akujalie subira katika kufuatilia mambo ya dawa, kwa sababu ndio tunahitaji, kwa sababu leo tumeghafilika sana katika masuala ya dini, na kikutana na hali kama vile hizi, kuna watu ambao wanajaribu kutafuta maneno madogo kuwapoteza watu, inakuwa hali ngumu, na sisi tumeghafilika kutafuta elimu kama alivyotuagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bwana, nashukuru sana na Allah akujalie uwe na moyo sana wa kuzidi kuwa na subira na kujalie mwisho mwema inshallah.
Amin, amin. Allah azidi kutuongoza kunako njia ya haki, na tuwe na ujasiri wa kusema haki bila kuogopa, kuwa na hofu lau matalaim, bila kuogopa lawama ya mwenye kulaumu.
Allahumma amin.
Yani dini lazima mtu aseme haki.
Naam. Naam. Nilikuwa na kabla sijauliza swala langu Sheikh, mbio mbio tu, wakati niko Marekani huku Nebraska, ndio maana umenishtua nikasema ni kweli, nikashtuka ni kweli mtu anaweza kaingia motoni bila kujijua.
Naam.
Fanaudhu billahi min dhalik. Wakati niko state ya Nebraska nilikutana na mtu ambaye ni Mwarabu ametoka Iraki, akawa nilipozungumza naye masuala ya kwa nini unalewa unakunywa pombe na wewe ni Muislamu na nini, akaniletea hoja kwamba ya aya kwamba mimi watu wengine wafahamu Uislamu vizuri. Mtu Mwenyezi Mungu amesema wala takrabu salati wa antum sukara, ndio jambo la muhimu sana. Kwa hiyo nikamwambia subhanallah, muogope Mwenyezi Mungu, kwani kuna aya zingine zilishuka baada ya hapo, muona huwezi kuzitafuta, unazungumzia hapo, usipotezi watu, unaweza kupata laana.
Subhanallah, subhanallah. Naam, naam, naam. Wallahi, wallahi.
Kwa hiyo ndio maana darasa lako nimelifurahia na inshallah bila shaka Waislamu wamefaidika. Na kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, swala langu shekhe, kuna swala linakuja, kuna mtu ana kule nyumbani sasa, kama vile mfano Burundi, kuna watu niangalia kwenye mavideo na angalia kama vile kama tatu, kama vile video mbili tatu kwenye harusi zao.
Naam, naam. Naam Sheikh.
Haya mambo yamefanyika baada ya sisi kwenda Misri, baadhi yetu nilikuwa sijaona Burundi, wala nilikuwa sijasikia hata katika mashehe wetu wakubwa wakubwa waliotangulia, kina Sheikh Yusuf rahimahullah, kina Sheikh Isa Kisesa wanayazungumzia.
Naam.
Kuna watu mtu anasoma Qur'ani alafu kwenye hafla kabla ya harusi, alafu wanakwenda wanamtunza pesa, wanampa pesa yani. Yuko anasoma Qur'ani wanampa pesa, wanamtunza sio kabla kwenye mziki vile yani. Nikashtuka nikasema subhanallah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hayo mambo yalithibiti kwa wakati wa Mtume hayo. Basi nikakaa chini nikasema haya mambo.
Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan.
Naam.
Hayakuthibiti mambo kama hayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana Sheikh wangu.
Mtu hawezi ukauzisha maneno ya Mwenyezi Mungu kwa thamanun basit, kwa thamani ndogo yani. Wewe utasoma Qur'ani wanakupatia hela vipi? Subhanallah.
Naam.
Allah azidi kutunusuru.
Swala la pili Sheikh wangu. Allahumma amin ya rabbil alamin.
Naam.
Swala la pili, na sitopotezeni muda wenu sana, na nashukuru sana kwa fursa hii. Nilikuwa nasema la haraka haraka, liko nje ya mada yani, lau samahta. Nilikuwa nasema shekhe, hilo swala kuna mtu ameniuliza hilo swala jana, kwa hiyo nikasema ndio fursa hii nichukue, Allah akuwezeshe kuweza kulijibu. Ameniambia kwamba alivyouliza kwamba kucheza kamari ni haramu, kabla kusoma lottery imepitika pa juzi, watu wameenda kwa mamilioni, wameenda kuniambia ni haramu. Nikamwambia kuna aya innamal khamru wal maisiru ila akhir al aya. Alafu akasema eti mbona kuja Marekani au Kanada kwa lottery watu wanakuja kila leo na nyesi lottery?
Naam, naam.
Nikamwambia wallahi naona hiyo iko tofauti, lakini tunaweza tukawatembelea mashehe tukapata ufumbuzi zaidi, kwa sababu yani pako wa elimu inazidiana inshallah.
Naam.
Kwa hiyo ndio hivyo shekhe, nilikuwa napenda vile vile uliweke wazi kama una Allah kujalia, jazakumullahu khairan.
Naam, kwanza ndugu yangu naomba ufahamu kitu kimoja, mimi bado ningali mwanafunzi. Hilo swali ni lizito sana, siwezi nikalivamia hivi hivi, lakini asili ya kamari ni haramu. Sasa hii, kwa hiyo aina ya hivyo sina ushahidi wowote ambao unaweza nikatoa fatwa kwa sasa hivi yani. Labda ukinipa muda nikiongea na mashehe zangu wanaonizidi elimu zaidi, naweza nikakutafutia fatwa ambayo iko sahihi kulingana na jinsi umeuliza swali lako yani.
Hamna shida inshallah ndugu yangu, tutazidi kulitafuta na Allah akuwezeshe, kwa sababu ndio hivyo, lazima tutafute ilmu, na wala usijali ndugu yangu. Nashukuru sana kwa kunisaidia kwa kadiri ya hii, na wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Swala la pili linatoka maeneo ya Montreal, linauliza kwamba Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, saumu ya Miraji ni uzushi? Mwisho wa swala hii. Sheikh Taha,
Naam, naulizaje? Sheikh Saleh,
saumu ya Miraji ni uzushi?
saumu ya Mi'raji
Ndio. Ndio Sheikh.
anakusudia kufunga ile siku inakuwa ni saumu ya tarehe 27 Rajab.
Naam, sikusikia unasema?
Anakusudia vipi?
Sasa ndio limeandikwa hivyo. Je, saumu ya Miraji ni uzushi? Nadhani kwamba wakati watu wako nafanya ile sijui labda hija huko Miraji, watu wakiswaumu, je, hii inakuwa ni uzushi au watu wanaruhusiwa kuweza kuswaumu au
Ile wakati ya hija ya tarehe 9 ni ya Arafa, ile sio ya Miraji.
Ndio swali jinsi nilivyolisoma lilivyoandikwa, yani labda ni wakiweza kunishareheshea vizuri mwenye swala anaweza kushukuriwa, lakini ndio swali lilivyokuja hivyo. Je, swaumu ya Miraji ni uzushi? Inshallah acha nijaribu kumwasiliana na mtu aliyeuliza hilo swala ili tumuulize vizuri ili watokee wazi. Swali lingine la kufuatia
Naam.
ilikuwa ni kutoka kwa Sheikh wangu Sheikh Isa kutoka Canada. Alikuwa anataka kuuliza swali inshallah.
Naam.
Karibu Sheikh Isa. Isa Hamidu.
Halo.
Ndio.
Halo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Twaha, shukrani, mawaidha mazuri.
Naam.
Swali mbili nje ya mada kidogo, ningeomba radhi.
Naam.
Swali la kwanza, kama vile mtu ni self employee, yani independent, mtu ambaye anajifanyia kazi mwenyewe,
Naam. Naam, naam.
small business, umeelewa?
Naam.
Kitoa sadaka msikitini, mfano mwezi wa Ramadhani unakuwa una contribute katika masuala ya kutoa sadaka wakati wa Ramadhani, katika zile pesa ambazo ulizozitumia katika ile sadaka, baada ya wakati wa tax unaziclaim. Hii je, vipi, unapata thawabu au unakuwa upati thawabu kwa sababu tayari una claim under the tax?
Okay. Naam. Kweli kwa kweli hata huku kwetu mtu akitoa hii michango ya msikiti wao wanampatia risiti, baadaye mwisho wa mwaka ana declare kwa ajili ya income. Sasa hili swali kisheria wallahi sijawahi kuuliza wanachuoni. Labda wanipatia faida tafanyia tafuta nani utafiti, kwa sababu ni jambo linafanyika tena msikitini mbele ya mashehe nini. Kwa kweli kidini sina ushahidi wa hilo. Utanipatia nafasi nitakutafutia insha Allah.
Allah, nashukuru kwa sababu mimi nakuwa naona Wapakistani wana contribute msikitini, mtu anatoa 10,000 20,000 kwa sababu ana duka, na baadaye anakuja na claim tax, anakuja na claim tax kwa sababu unapotoa any charity katika mambo ya special religion, serikali inakuwa inakurefund zile pesa.
Naam, naam. Naam. Naam, naam.
Sasa mimi kama Muislam nakuwa niko na ile hofu, je, hii sadaka mimi nimeitoa ili niweze kupata thawabu, afu baadaye na claim.
Naam.
Ndio maana nimesema niulize hili swali, ikiwa kwamba yani nitakuwa natoa aliyakuwa sipati malipo mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kheri, najua kabisa yani nikitoa hii pesa nisi claim ili niweze kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Umeelewa?
Wallahi umeuliza swali vizuri sana sana kabisa, sababu ni mambo yanafanyika katika hizi nchi zetu yani. So takuulizia kwa ulama, insha Allah takupatia jibu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah kheri. Swali la pili,
Naam.
kama msafiri mimi ambayo unakuwa yani unasafiri 14 hours upo nje ya makazini kwako, umeelewa?
Naam.
Lakini swala adhuri inanikuta bado nipo nyumbani, umeelewa? Mimi kuna kaka kaniambia kwamba kwa sababu wewe ni msafiri unatakiwa unaposwali dhuhuri tayari unaweka nia ya safari, umeelewa?
Naam.
Japokuwa bado sijasafiri, lakini kwa sababu ni msafiri natakiwa nianze kuswali zile safari, yani naswali dhuhuri na naswali asri japokuwa sijasafiri.
Naam.
Sasa katika narudi kanaambia kwamba unaweza ukapostpone ile magharibi kwa sababu wewe ni msafiri, hata nikirudi saa 11 usubuhi kwetu, kwa sababu sasa hivi fajiri ni saa 1 huku West, umeelewa, huko Alberta.
Mm.
Kanaambia kwamba ninaporudi bado mimi naruhusiwa kuswali safari. Sasa mimi nashindwa kuelewa, nimesharudi nyumbani kwangu, sasa nakuaje tena bado nipo msafiri na nimesharudi?
Mm.
Hapo ndo mimi nilikuwa naomba unieleweshe tafadhali.
Inakuwa ni safari ya masafa gani?
Sorry, sijakuelewa.
Hiyo safari unakuwa unasafiri masafa kiasi gani?
Yaani nakuwa tunasafiri mfano usiku mzima, sawa? Yaani tuanzie kuanzia saa 9 jioni, narudi kesho asubuhi, si ndio?
Mm.
Kesho asubuhi kwenye saa 1 hivyo maneno.
Naam.
Lakini sasa yeye kaniambia kwamba napoamka ile saa 8 ile saa 7 na haki ya kuswali safari, kwa sababu tayari mimi ni msafiri, nanuia na swali ile dhuhuri na asri.
Naam. Mm.
Sasa magharibi naisha nashindwa kuisali barabarani kulingana na usalama ninapokwenda, umeelewa?
Naam.
Nishauliza ile swali before, nikaambiwa kwamba ikiwa kama unahisi una hofu wa wapea mfano kitu kama hicho, usijilazimishe kuswali nje, umeelewa?
Mm.
Yule kaka akaniambia kwamba kwa sababu tayari wewe ni msafiri, hata magharibi unaweza ukaiswali muda wowote kwa sababu tayari ni msafiri.
Naam, naam. Naam.
Sasa swali linapokuja ni hivi, mimi nimesharudi nyumbani kwangu, sawa?
Naam.
Je, bado naruhusiwa kuswali zile sala za safari na nimesharudi asubuhi ule kabla isha, yani mfano saa 11 tayari nimeshakuwa Calgary.
Mm.
Kwa hiyo bado na haki ya kuswali zile sala za safari, isha na magharibi vile vile, au kwa ule muda ni inakuwa ni faradhi tena?
Sheikh Saleh.
Naam.
Sheikh Isa wetu Sheikh Isa Kisesa yuko hapo?
Itabidi nijue namba yake ya simu.
Ndiyo, yupo Sheikh.
Yupo, nafikiri.
Naam, aweza kutusaidia haya maswali ni mazito. Sasa nikavamia masala kama haya.
Ya Allah, Sheikh wangu Sheikh Anisa kama yupo.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh
Wa alaykum salam.
Twaha, kwa kweli kwanza mimi mwenyewe napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa darsa lako la leo ambalo kwamba ni darsa lizuri sana, limetuelimisha mengi kwa sababu kulingana na elimu ambayo kwamba tunayo umetubainishia bida ni kitu gani, japokuwa ni suala ambalo kwamba lilikuwa limeleta utata hapo nyuma.
Naam. Naam.
Baadaye kwa kweli tumebainikiwa na tumeonyeshwa wazi kwamba kila kitu kila uzushi katika dini ni upotevu.
Naam.
Na kweli ningependa tu kutoa shukrani nyingi sana kwako Shekhe, na ningemuomba kama ulivyoomba, kawaida huwa tunajaribu kuwafahamisha wa ndugu zetu wasikilizaji maswali kama yapo nje ya mada, wao wanajaribu kuyaweka katika siku za Jumapili ambapo kwamba tunaweza tukapata jibu sahihi.
Naam. Naam.
Na kwa kama Sheikh Isa Kisesa yupo kwenye line, sijui kama anaweza akatusaidia kidogo kwa hayo maswali, na kama hatakuwepo ama kama haitowezekana, tungeomba ndugu wasikilizaji wazidi wasikati maswali yao, wazidi kuyatutumia, tutawafikisha kwenye mashehe wengine na anaweza akajibiwa vile vile inshallah.
Naam, ni vyema, maana masala ya dini sio kuvamia vamia, yaani mtu anaweza akapewa swali tu anajibu
Karibu Sheikh Isa, tafadhali.
Mimi
kutumia akili yake. Mimi huwa sipendi kuvamia vamia maswali hapa.
Naam Sheikh. Naam, shukran Sheikh.
nipo.
Karibu Sheikh Isa, kama ufafanuzi wowote unaweza kutusaidia itakuwa ni nzuri.
Tafadhali Sheikh, tafadhali. Karibu sana mzee wetu.
Kwanza nashukuru sana, alhamdulillah, naona wajukuu zangu wallahi, mimi nafurahi baba, maana furaha zinaniua. Hiyo miaka ya 60, 1960 tulikuwa mbali, hiyo Buyenzi mnayoiona hiyo tulipambana, ilikuwa ni makubwa, na leo wallahi naona mwanga kabisa, vijana wallahi machachari. Hebu niwaambie hayo maswali mnasema ni maswali namna gani?
Naam, kuna swala ameuliza ndugu yetu kwanza kuhusikana na yeye kama msafiri anasali salatu safari, ni kwamba yupo nyumbani lakini anatarajia kusafiri jioni. Je, kuna watu wamemwambia kwamba anaweza akanuia tu salatu safar kabla ya kusafiri na akasali la asri, akasali dhuhuri na la asri, na yeye atasafiri jioni. Afu akishasafiri ile magharibi na laisha akaivuta muda wa wakati wa alfajiri, ama akiwa amekwisharudi nyumbani, na wakati mwingine wakati wa alfajiri anakuwa amekwisharudi nyumbani. Je, atasali salatu safari na yeye kisha kufika nyumbani? Ndio swali nafikiria amekusudia.
Kwanza jambo la kuswali nyumbani kabla safari, kwa sababu mtu amenuia safari, jambo hili kwa kweli halikuthubutu. Kuna riwaya zilikuja lakini dhaifu sana, wala haikuthubutu kabisa. Swala ya safari inaanza mtu anapotoka nyumbani akawa amekwenda masafa ya kupoteza mji wake, anaona mji wake hauone tena. Hii inakuwa tayari amekwishaingia ni safari, anaweza kuanza kuswali hapo hapo, amekwisha kuwa nje ya mji wake. Lakini akiwa ndani, bado ndani ya mji wake. Kuna baadhi ya miji mikubwa. Ustadhi wetu Muhammad Nasr Albani, Mungu amrehemu, ambaye niliingia shuleni Madina na yeye akawa ametoka, hakunifundisha, lakini mwalimu wetu mimi ni mtu nimesomea hadithi. Sasa amefahamisha kwamba jambo hili halikuthubutu, halikuthibiti kwa Mtume. Mtu kusalia bado yuko nyumbani kwa sababu ameshanuia safari. Hii habari ya kusalia nyumbani, mtu amenuia safari hajasafiri alafu yuko nyumbani, hii hujamsafiri mpaka utoke nyumbani uende masafa kidogo. Ndugu zangu, tuwe tunakumbuka, unaweza kanuia safari uko nyumbani, baadaye safari ikavunjika. Sasa umevunjika, umekisha swali swala ya safari na wewe hukusafiri, maanake itakuletea wasiwasi ndani ya moyo wako.
Japo wewe si mwanachuoni wa nini, lakini utapata wasiwasi. Sasa kwa kifupi, swala ya safari inaanza mtu anapokuwa ametoka nyumbani, akatoka ndani ya mji wake, hawa aone mji wake, majumba ya mji wake aone, safari ikishaanza anaweza kuswali safari, anaweza akasimama kama naona kwamba huko anakokwenda ni fasi pana wasiwasi, na hapa ndipo sasa nje ya mji wangu bado pani pazuri, unaweza ukashuka ndani ya gari ukaswali. Na kama itakuwa umefika mfasi mbaya ambayo inashakia mauti, unaweza kupata hatari pale, usitoke nje ya gari, swalia ndani ya gari. Kuna mtu mwenye ameuliza swali hilo, hata watu wamemwambia huyu alikuwa aliuliza swali huko mbeleni, watu wamemwambia asiswali amekaa kwenye kiti cha gari. Nimemwambia bwana, kuswali mtu anakaa kwa sababu ya udhuru wote, udhuru wa ugonjwa, udhuru wa mtu kusimama, hana nafasi ya kusimama. Ukishapata udhuru, Uislamu wetu unakuomba uswali umelala, uswali umeswali umekaa, uswali kwa njia yote ile ambayo unaweza kuswali, mwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata ndani ya gari ni usiku, kuna safiri, unaona usiku na kwenda, pengine hujaswali lishai na hujapata namna ya kusimama, na hata ukisimama uko mahala ambapo pana wasiwasi, swalia ndani ya gari, umekaa kwenye kiti chako cha ndani ya gari. Uislamu jamani, tusije tukauletee ugumu wakati si haina magumu. Kwa kifupi, swali mtu anaweza kuswalia nyuma, anaweza kuwa bado yuko nyumbani, amenuia safari akaswali swala ya safari, hiyo hamna. Naam.
Naam.
Kuna swali lingine?
Ndio Sheikh wangu, tunashukuru kwa jibu lako. Sheikh Isa, kama umeelewa inshallah unaweza no, kama umeelewa.
Alikuwa na swali la pili.
Naam.
Alikuwa na swali la pili, sijui ni sikumbuke ilikuwa ni namna gani.
Ndio.
Ndio hilo umelijibu la, sorry, samahani ku interrupt.
Ndio nataka nimuulize kama kuna
Swali la pili ndio hilo lilikuwa la kuswali safari. La kwanza ilikuwa ni la sadaka, la pili ilikuwa hiyo ni salatu safari.
Ndio. Sadaka ile ya kutoa ripoti kwa pesa, umetoa sadaka
Naam.
Ile ambayo yani unatoa sadaka msikitini afu mwisho wa mwaka una claim tax.
unarudishiwa.
Ya kwa sababu ni part of charity. Umeelewa? Yaani inakuwa ni katika charity umecontribute.
Ndio.
Sasa lakini kama mimi Muislamu, ikiwa kama sintopata thawabu, kwa sababu nia yangu mimi nipate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, sio nitoe alafu nisipate lolote. Ni kheri nisiclaim ile nipate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaelewa?
Ndio. Kama hakuna madhara usideclare, lakini kama pengine serikali itakuamrisha kueleza hivyo, unaweza kufanya kwa nifanyeje? Maanake ile kusema ni dharura, maanake serikali inakulazimisha, unaweza ukadeclare. Maanake unaweza kuwa unajua kamera Mwenyezi Mungu, nimetoa sadaka yangu, sasa Mungu wangu ananilazimisha kueleza. Lakini kama unaona kutoeleza hakuna madhara, unaweza kubaki kuacha, ukapata ujira mkubwa kwa Mungu.
Okay, sawa sawa. Lakini kabla sijakata kauli, serikali hapa ikulazimishi. Serikali yenyewe pekee kwanza wanakuwa na raha unapokuwa huclaim, umeelewa? Hawajakulazimisha, ni ile wewe sasa kwamba unasema kwamba okay, mimi naona watu wana claim na mimi ni independent business, kwa hiyo nina haki ya kuclaim. Hiyo hofu ndo ambayo mimi nilikuwa ninayo, umeelewa? Ndio maana nimesema niulize ile swali.
Hiyo hofu yako kwa iko mahala pake kabisa pazuri sana. Manake vitu unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu si lazima uwaeleze watu.
Au si lazima utafute faida kwa watu, au si manake jambo fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kulificha ni bora. Maanake hadithi zimekuja nyingi za kuonyesha kama mtu anaweza katoa kwa mkono wa kulia, wa kushoto usijue. Naam.
Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wangu Sheikh Isa, kama umeelewa ni bora zaidi, na kama haukufahamu inshallah kuuliza Sheikh tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shukrani, nimeelewa. Shukrani kabisa.
Naam. Swala la pili ninalo kwa Sheikh wangu Sheikh Twaha ni ile swala la mwanzo la Mi'raj inshallah, nataka niliweke wazi kama ungali na mimi Sheikh Twaha.
Naam.
Ni ile safari ya Mi'raj Mtume alifanya naelekea huko mbinguni. Je, ile siku, je, tunaruhusiwa kufunga swaumu au ni uzushi?
Namwachia nafasi Sheikh Twaha, maanake ndio nafasi yake.
Mzee unaweza kutusaidia wala mimi sitaki kutoa fatwa katika masuala ya kidini hata kama najua yani. Sijafikia kiwango cha kutoa cha kufuta masuala yani.
Hilo hapana, mimi kwa wallahi
Najua ni amana hii ni dini yani.
hapana, hii saumu ya Miraji kwa kweli mimi sijui, manake elimu ni bahari manake, lakini suna tunazozijua Mtume aliposwali kwa kiswali siku aliyozaliwa, na alipokiswali akifunga siku amezaliwa, akifunga siku vitendo vyema vinapandishwa mbinguni, au siku ya Ashura au siku ya Tasua. Hizo ni suna zinajulikana, lakini suna ya kufunga ya Miraji mimi sijui.
Naam, yani uzushi Sheikh.
Wallahi mimi si naona kwamba hawa watu wanaweza kuwa wamezua, kwa sababu mimi sikulisoma hilo. Silijui kabisa.
Shukrani, jazakallah. Yule ambaye aliuliza nadhani ameelewa, na kama iko na lingine la kuuliza inshallah unaweza kutumia text message kwangu, namba unazo. Unaweza kwa Sheikh wangu Sheikh Salum, namba zake vile vile ni 512 627 7009 inshallah, kama ungali na ulizo la kuuliza kuhusikana hiyo somo ya wakati wa Mi'raj. Swali lingine niko nalo hapa kwa Sheikh wangu Sheikh Twaha ni la kuhusu sala vile vile ya safari. Je, kwani swala inaandikwa, kwani sala ya safari ni lazima au ni khiari?
Naam.
Mwisho wa swala.
Naam, namwachia shekhe wangu Sheikh Isa ajibu inshallah.
Bana we sasa jazakallahu khairi bana, mimi na kukoteza wao bana, siwezi kukataa, maanake ni jambo la kukoteza sababu kutoka kwa Mwenyezi Mungu bana.
Naam.
Swala ya safari, manake jambo tamko hilo swala ya safari ni tamko linalokuja kwa sababu wewe uko na kitendo cha kusafiri, lakini swala zenyewe ni swala za faradhi.
Naam, naam.
Swala zenyewe ni swala zimethibiti kutokana na kauli za Mwenyezi Mungu na mtume wake na vitendo vya mtume wake, ni swala za faradhi. Kwa mfano swala ya safari inaweza kuwa ni adhuhuri na laasiri. Unaweza kuziswali wakati wa laasiri au unaweza kuziswali swala mbili kwa wakati wa dhuhuri, rakaa mbili mbili. Unaweza kukusanya, maanake wanaziita kukusanya kwa kutanguliza na kukusanya kwa kuchelewesha.
Jamu taakhiri wa jamu takdim. Sasa unaweza kuswali swala al-maghrib na isha wakati wa magharibi, unaweza kuswali swala al-maghrib na isha wakati wa isha. Yote hayo ni swala za faradhi, lakini unaweza ukawa unaswali sunna huko ni ya safari, kama vile swala za sunna unaweza kuswali ndani ya safari, lakini ukiona kama kuna uzito za sunna haulazimishwe, lakini za faradhi unalazimishwa kuswali japo uko kwenye safari. Wassalamu alaikum.
Wa alaykum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum shaykhana. Jazakumullahu khairal jazaa.
Naona katika wakati ndio hivyo tena umerepa. Inshallah nitaomba tuweze kukomea hapa katika siku hii ya leo, na nataka nitoe shukrani zangu kwa Sheikh wangu Sheikh Twaha kwa kutuelimisha darasa lake lizuri ambalo kwamba linatufahamisha watu tusiweze kufanya vitu ambavyo kwamba hatuna elimu navyo, lazima tuulize. Vile vile namshukuru Sheikh wangu Sheikh Isa kuweza kutujibia masuala kwa wale ambao kwamba walikuwa wanataka kuelimika zaidi. Shukran, shukran, shukran jazil. Kidogo tunataka kuwakumbusheni wa ndugu zangu ambao kwamba tuko katika mkutano wa siku huu wa leo au katika halaka ya siku ya leo. Kesho Jumapili insha Allahu halaka itakuwa ni saa 5 za mchana maeneo ya huko East Coast, haitokuwa saa 4 kama kawaida yetu jinsi inavyokuwaga. Kwa siku ya kesho insha Allahu itakuwa ni saa 5 za mchana tukijaliwa kuamka kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naomba tuweze kuishia hapa. Tuwaomba wale wote ambao walioshiriki waendelee kuwa pamoja na sisi kuwasikia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh wangu Sheikh Hussein, kama uko tayari kuweza kutusomea dua ya kufunga kikao, wallahi tafadhali mashkur. Ni siku naona Sheikh Hussein hayupo, basi nitafanya dua ya ikhtimami mwenyewe. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma waj'al allahumma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Namuona usiku mwema.